Wamejaa mitaani. Yaani kama kuna polisi hapa na kama kuna chawa na ile tunaanza na kaka jinga hii wiki. Haka kombo ni wiki tunaanza nako. Na katafirwa, katashughulikiwa. Nataka tudhibitishe dunia kwamba TFF imeamua kudili na machawa. Na kama wanajiamini Mungu moja, yani hii wiki tunaanza nao. Hii wiki yani haka jamaa tunaanza nako haka kajinga. Eti mteke mama huyo mamake mkamate mlete hapa. Mke wake wewe mra. Unamtisha nani? Unamtisha nani? Hilo niweke wazi. Narudia hivi. Ngoja nirudie ili macho asikie vizuri. Ili macho asikie vizuri. Hii wiki tunaanza na wao. Hii wiki tunaanza na wao. Uchawa machawa ataisha Tanzania. Hii tutakomesha uchawa. Leo tulishaweka. Wamezea ujinga wa wapumbavu. Wanatutisha mitandaoni. Yule Yohana wa Chalinze ameshaomba msamaha. Yule Yohana wa Chalinze alinitisha na yeye nikamtumia kilipu moja uhakika. Sasa baadaye amerudi tena kuita wanahabari ambaye kwa mimi naenda kuripoti polisi, naenda kushtaki huyu jamaa polisi, ni usikue vitu mzamza. Wameogopa. Sasa haka kafupi kama mavi ya asubuhi kanamtisha Trump. Kanamtisha Trump. Tuna shida na polisi wa uaji. Yaani mwaka huu hatupembelezi mpumbavu yote yule. Kama wewe ni chawa jiandae, hatukui. Kaka Sama tutaua machawa. Ila tutawapea donge lao. Tutawapea kinachowahusu basi. Unaelewa? Yaani machawa wana familia zao. Hawa tuna shida na wao. Lakini tunataka tuwape funzo. Huyu mmoja wa hii wiki, huyu mmoja ambaye atajitoka, huyu mmoja huyu. Huyu mmoja tunaanza naye. Huyu mmoja kombo, ngoja kidogo. Narudi, ngoja. Naona wamekuja. Ngoja nile kaka, mtanipatia dakika mbili tu. Hilo ndio nimeamua. Nipo nje nje, lakini jambo linaweza fanyika hata kama sipo. Wajue kwamba hata mimi, wajue kwamba TFF ipo kila saa. Twende kazi.
Ndo nasema yule anatakiwa afanyiwe reki.
Kale jamaa kafupi kale mpaka kwa kanadai kwamba kamteke. Yaani
Kale ndo na sababu. Yaani yule anatakiwa afanyiwe reki, afuatiliwe muda wake, maana anaonekana anakunywa, anapatikana vipi? Kwa hiyo ni rahisi, yani ni mwepesi sana kutoka naye.
Trump, ungechange sauti ya huyo jamaa.
Yaani anatakiwa afanyiwe.
Trump, change sauti ya huyo jamaa. Siku hizi teknolojia ni kubwa sana. Yeah.
Sawa, haina shida. Nimeondoa, nimeshaondoa. Sawa sawa. Sasa. Kwa hivyo sisi tupo wengi. Huyo ni mmoja tu, wapo zaidi. Nitaka tu machawa. Niko mmekosea kumtoa chawa mwingine alikuwa hapo chini. Mmekosea kumtoa chawa. Nilikuwa nimeshaona hapo chini hao machawa. Sasa ndio maana nimeweka clip wajue kwamba tumeamua na sio kwamba yani unajua kwamba hata mimi nipo mbaya lakini jambo linafanyika ground. Yaani nyie subiri. Yaani tulishaamua. Haturudi nyuma. Tulishaamua. Haya machawa yamezidi. Haya machawa yamezidi, yametuharibia nchi haya machawa. Yametuharibia nchi maskini. Wametuharibia nchi machawa. Machawa yametuharibia nchi yetu. Machawa yameingia kwa polisi. Polisi wa uaji. Yaani ni kukata makoromeo tu, ni kuchinja tu. Hatuna msamaha na polisi. Yaani labda wabadilike, sijui atabadilika, sijui tutafanya tu, yaani sijui watakujaje kujaje ili tuwasamee. Kaka Sama, sijui inakuwaje ili tuwasamee. Yaani watakuja kujaje ili tuwaelewe. Yaani sijajua. Sijajua. Yaani mpaka sasa hivi najaribu kutafuta njia. Sijui tu yani. Yaani sijui. Mimi sitaki niongee sana ndugu zangu. Hii wiki aka jamaa tunaanza nako. Katoa ushuhuda kwa wengine. Tumalize uchawa Tanzania hii, taifa lipone. Kama uchawi utaendelea kwa hili taifa, taifa litakuwa hali mbaya. Nimewatisha sana, tumewababaisha mitandaoni, sio tunaongelewa kila mitaa. Tunataka Watanzania waamini kwamba TFF ipo kwa kaka jamaa ambao katafirwa. Haka jamaa kaupige. Yes. Maana kuna watu tunaongea hapo wanadhani kwamba tunatania ni maneno tu. Tunataka tuhakikishe kwamba Tanzania na tuhakikishe kwamba Tanzania tumeamua na kajue kwamba Tanzania ni yetu sote. Tanganyika ni yetu sote na tumeitoa. Asanteni sana. Mungu awabariki.
Asante sana, asante sana. Tanzania fagia, fagia, fagia. Naona kuna uchafu hapo chini saizi. Naomba usaidie kufagia, fagia, fagia. Kuna uchafu unaingia hapo saizi.
Machawa wameshaanza kuingia, maana wakisikiaga hivi ndo wanakuja. Wanakuja wanakimbizana. Wakati kibaka wao wanaua watu, wao wanaona ni kawaida, ila sisi wakizungumza haya maneno wanaona kama ni nani. Naomba unisaidie kufagia Tanzania hapo chini. Fagia, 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 fagia. Okay, Tupac sijui kama utakuwa tayari, Tupac au Marcus kama utakuwa tayari, unaweza ukafungua mic yako. Kumbukeni jamani, leo ni kumbukumbu ya wenzetu tarehe 29, mashujaa wenzetu, wanajeshi wenzetu walio ambao Samia na genge lake wameweza kuwaua. Kwa hiyo ni siku ambayo hatuhitaji kusahau, ni siku ambayo tunahitaji tuendeleze juhudi na mshikamano na lengo la wenzetu ambao walifariki na wengine ambao mpaka saizi wako jela, wengine wanafunguliwa kesi za uhaini, wengine wanafunguliwa hawajulikani katika magereza au katika lockup ambazo wamefungiwa, hazijulikani wako wapi. Kwa hiyo tunadai haki za wenzetu, tunadai haki zetu, tunadai misingi mizima ya taifa letu. Kwa hiyo kama unanisikiliza huko hapo unakuja kusikiliza, endelea kushare live, endelea kutap tap, make sure una tap tap. Usije tukawa kama jiwe, kama Samia akilitenga ambaye yeye hajui kama kuna kuchaji, hajui kwamba nini asubuhi ni mchana, ili mradi tu amevaa ushungi na lipstick, hajui hata nani nchi yetu anaipeleka wapi. Kwa hiyo omba mic hapo chini, upande hapa juu, uje tuendeleze, tupige nondo. Naomba usaidie kufagia, naomba usaidie kufagia, kuna watu wana nani. Wakati huo watu wanajiandaa kuzungumza, mimi
Habari zenu jamani.
karibu karibu.
Mi nilikuwa nasema jamani kwamba tusivunjike moyo, hii game tunashinda bila wasiwasi wote, hii vita tunashinda. Tukamate hapa hapa, tupige hapa hapa kwenye mshono hapa hapa, tusiachie. Tunapiga nondo na tunawaelimisha jamii hapa hapa. Ndio maana wanashughulika kutushusha watu, kwa sababu tunapiga kwenye mshono. Wakati wowote wanaanguka chali, wakati wowote tukamate hapa hapa. Alafu mimi nilikuwa namwambia huyu mmoja, huyu Bimsumi huyu, hivi Ramadhani hivi za zilizopita hivi niliona katika TV anafuturisha kule kwao Zanzibar. Sasa huyu ajifanya Muislamu kweli na kuvaa mashungi yake, anafuturisha nini? Kaua watu si chini ya 10,000 vijana, kamwaga damu ya ndugu zetu, alafu kaua watu, alafu ajifanya ni Muislamu mkubwa sana, leo kufuturisha watu. Hiyo iftari yenyewe imejaa damu, iftari yenyewe dhulma, kisha dhulumu, kisha tudhulumu, kisha ua watu, alafu ataenda kufuturisha watu. Maka anafanya Mungu kama mtoto mdogo hivi, anafanya hivi kama mtoto mdogo hivi. Kama ataua leo, siku ya pili ata nini? Bwana, tukamate hapa hapa, huyu mtu tunamwangusha na hana lolote. Na Nchimbi leo katika maziko ya Pengo anasema tupatane. Tunapatana nini? Tundu Lissu yuko jela, watu wanatekwa, watu wanauliwa, alafu kuna mapatano. Kuna mapatano gani hapa? Hapa ni kuwakata mapanga tu mpaka wanaweka katiba mpya, wanaweka tume huru ya uchaguzi, kila kitu wataweka, kwa sababu sasa hivi wanaanguka kweli kweli, hawataki kusema, wanapurukuchika kama maembe nakwambia. Na mafele wao hawataki hata kusema, lakini iko siku watasema kwa maana zao. Mafele kishaliwa jicho na kishaliwa kichwa. Manina. Asanteni kwa kunisikiliza, endeleeni sana.
Okay, jamani, kama unaomba mic hakikisha umewafollow watu.
Lakini mechi tunashinda.
Huwezi kuomba mic hujafollow, hujashare, huwafollow watu hapo juu. Mimi siwezi kupandisha. Hakikisha una share, hakikisha una jamani, kama Nuru nimesikia huko hapa, kama uko hapa omba mic hapo nitakupandisha. Sijajua unatumia jina gani, comment hapo chini nitakupandisha tu nani. Tuendelee. Tuko hapa kwa sababu tunadai hatma na misingi ya nchi yetu ambayo wao wauni wamevuruga kwa muda mrefu. Kwa hiyo jamani, kama unataka kupanda hapa juu, no break kidogo. User karibu. User karibu. User naona yuko busy. Semanise karibu.
Asante, sijui mnanisikia vizuri.
Tunakupata, karibu.
Asante sana. Nilikuwa tu nataka kusema kitu kifupi.
Mimi ni mtu wa sio muda mrefu sana, ni kutokea machafuko ya Oktoba Novemba, mtu ameniumiza kweli yani. Sasa nimekuwa napita pita kwenye sehemu tofauti tofauti, kuna moja tu ambayo sijapita ambayo ni Clubhouse, na nimefurahi sana kusikia siasa inaitwaje, siasa ni maisha, unamwambia Trump kuhusu Clubhouse na kumuonya, maana hata mimi nilikuwa na hisia hizo, kwa sababu nilivyotoka TikTok nikaingia Discord, na kwa kweli sijui nani yuko hapa na sijui nani ananisikia, lakini mimi ningependa kusema kwa kweli kule Discord pia sijakuelewa, na ningependa kuwaonya watu kwamba hizo harakati za maandamano ya Aprili, mjue kwamba hamna kitu kitakachofanyika. Wale ni maneno tu wanaongea, wanatupotezea muda, hamna chochote wanachofanya. Naomba sana watu wote wajue hiyo. Mimi nimekuwa nawafuatilia kwa kindani sana na nimeona jinsi gani wanafanya mikakati yao. Kwa hiyo kama kuna mtu mwingine ana ufafanuzi kama wangu, naomba anyanyuke hapa juu aseme na yeye. Discord jukwaa la mwangaza ni UVCCM, yaani wale hawajakaa vizuri hata kidogo, na nikiwaangalia vizuri ile siri silence ile, hamna kitu wanachofanya. Mimi na wasiwasi wanachukua vijana wetu walio ground, wanaenda wanawapoteza huku. Kwa hiyo naomba sana mtu yoyote anayejua chochote aseme pia, lakini watu wengi sana wanatokea Clubhouse ndo wanakuwa kule upande wa jukwaa la mwangaza. Kwa hiyo siasa ni maisha, ulivyosema hivyo, mimi nimefurahi sana kwa sababu nimeona na wewe uko upande huo huo, ndio maana na mimi nikanyanyua mkono nikasema niongee, kwa sababu unasema mambo yale yale ambayo mimi nayafikiria. Kwa hiyo naomba niishie hapo, lakini mimi ndo hayo tu nataka kusema. Asante.
Alright, user karibu.
Kule Clubhouse kuna nani na nani kwenye Discord?
Karibu sana.
Kuna nani wa Clubhouse? Labda ungetutajia majina yao ambao ulisha kumuona wa Clubhouse. Ni nani na nani wapo?
Kuna moderator makini, kuna
Ehe.
Zawadi zo mbili, sijui yule ni wa huko au sijui, na wengine mimi siwafahamu kwa sababu siwajui kwa majina.
Kuna mzee mmoja simjui tu mimi jina. Kuna mzee mmoja na mimi simuelewi kule. Hiyo naweza kukubaliana na wewe, lakini baadhi ya watu najua ni wakwetu kabisa. Mimi make mpiga nondo nawajua, ila kuna mzee mmoja wa Clubhouse kule simuelewi. Kuna siku nimetukanana naye kule, nadhani juzi juzi hapa, ila sema sijawafuatilia sana, nahisi sijui ndio huyo.
Mimi sisemi kwamba wote wa Clubhouse ni wabaya na sisemi kwamba wote ni wa jukwaa.
Ngoja mimi naweza mimi ndio nasema kwamba ambaye ni mkorofi kule, ambaye na mimi na mashaka naye, kwa sababu mimi ni memba wa kule, na mimi ni memba wa kule, siendi sana, lakini ni memba wa mle naenda na huwa nahudhuria.
Naomba nimalizie.
Nina mashaka na mtu mmoja ambaye mimi nilienda kule siku moja, nilifanya fujo sana, tena nimeongea zaidi kwa ukali hasa, kwa sababu kuna watu
Mimi sitaki kuongelea, samahani, naomba niseme sitaki tuongelee mambo ya Clubhouse.
mimi nataka nirekebishe. Unajua, unapokuja nataka nirekebishe, unapokuja kusema ni UVCCM na mimi nimo, nisikilize.
Sitaki, samahani, lakini mimi nitaka kuelekeza
Ndio maana nataka nikueleze. Ngoja kwanza,
upande wa Discord, ndo hapo nitaka kuelekeza.
nasema hivi na mimi niko pale. Ukisema kwamba sisi ni UVCCM, ndio maana nataka nikurekebishe, umenielewa?
Yasema Clubhouse ni UVCCM.
Sijui mimi nimekuelewaje, maana jukwaa la mwangaza ndio nipo mimi, ndio maana nataka
Mimi ndo huko wewe. Ehe, sasa ngoja niseme, ngoja nielezee, ngoja nielezee.
ndio mimi nataka nikueleze, na mimi nataka nikueleze walio mamluki
Kuna watu ambao ni wa
Sisemi, ngoja kwanza Sama
mimi
kweli.
amalize.
nimeshawajua,
Si Sama, ngoja kwanza Sama amalize alafu utakuja endelea.
Haya.
kwa sababu mimi nimekusikiliza wewe umemaliza, ndio maana nikaomba. Mimi nipo pale, mimi kuna viashiria, ndo nasema hivi, naweza nikaungana na wewe. Kuna wazee wawili pale siwaelewi, siwaelewi kwa sababu kuna mmoja alitudanganya sisi huku tukamchangia kama 900,000, kumbe ni tapeli. Jamaa mmoja anajiita sijui nani, nimesahau jina. Sasa mimi nikamkuta kule, nikasema kama mumtoi huyu, sitaki mimi kukaa kwenye kwa yenu, itakuwa haina mwelekeo. Nikarudi nikaondoka tena, nilitukana mpaka nilikasirika. Sasa nikarudi tena mara baada ya kama wiki 3, nikarudi tena kule Discord, nikamkuta yule bwana.
Huyu jamaa ana asili gani? Mbona mtoi wakati ni mwizi? Nina ushahidi wa video hizi hapa. Wakawa wamemfukuza. Nikakasirika mimi nikamtandika nyundo, na maana ni moderator walikuwa wamenipa kule Discord. Nikaenda tena siku ya tatu. Stili nikamkuta tena anazungumziwa, nikasema kuna kitu gani? Sasa kuna mzee mmoja anakawa anamtetea sana, na hisi ndio huyo ambaye hata mimi mwenyewe nasema huyu mzee hayuko na sisi. Nikajaribu sana kumwambia yule mzee, mpaka mimi nikamfokea, nikamwambia mzee, kwanza wewe sikuelewagi, kila unaponikutaga napiga nondo unanipinga tu, una mpango gani? Nadhani mliokuwepo huko kwenye Discord mtakuwa mmeelewa. Na NURUVAZI alikuwepo. Nikamfokea mimi yule mzee, nikamwambia wewe mzee sikuelewi, kwa sababu kila unaponikutaga ni sasa nahisi ndio huyu mama anayemsema. Mimi nitakubaliana na wewe kwa baadhi ya watu, lakini walioko mle asilimia kubwa sio sisi, sio nini, ila sema kwa sababu kuna watu wanawaweka mle, wanawachukulia ule utu uzima, wanakuwa wanawaogopa tu kuwaambia. Lakini mimi nilimjibu yule. Mimi nilimjibu tu. Mimi nikishagaona mtu ambaye hafai, mimi nilimjibu, mimi nikamwambia kabisa, wewe mzee hufai. Wakaanza kunipoza poza, nikamwambia hufai kwa sababu wewe sio leo kuniataki mimi. Kwa hiyo tunaweza tukakitibu hicho, ni kitu kidogo sana, tutafikisha taarifa.
Nafikiri Sama, kama wewe unawafahamu maadmin wa nini wa Discord, kitu cha msingi tu hapa labda hao maadmin na nini wao wanaanza kupitisha fagia hata huko Discord, kuweza kuwa na kamati maalum ambayo itakuwa inapitia watu wote ambao tayari kama wanahisiwa na nini na nini na vitu kunakuwa na kamati ya watu wengi ambao inakuwa inawafuatilia, itaweza pia kusaidia kwa sababu mamluki hawezi kukosa. Discord watakuwepo labda.
Wala sio Abiudi, watu wanaandika Abiudi. Mzee Abiudi namjua yule, naye yule hana matatizo yule, tusema tunakishaga vurugwa. Yule hana matatizo.
Ni kazi kazi au ni nani?
Anyway, tuendelee.
Naona
Naomba nimalizie nijibu.
mimi ninahisi mimi nikienda namjua sauti yake. Nikiingia tu mle mimi sijamshika jina, lakini ni mmoja katika hao mamoderator si manini hao.
Naomba nijibu.
Nafikiri sisemi usifanye mjadala ukawa mwingi zaidi, tuachie
Nimalizie. Sitaki kufanya mjadala uwe mwingi.
Kama huo mjadala tusiweke, na mimi mwenyewe sipendi mijadala malumbano.
Nataka kuongea kitu ambacho kinatupeleka mbele.
Mimi napendaga haya mambo haya, napendaga tuyazungumzie Discord.
Twende kitu ambacho kinatupeleka mbele. Twende kitu ambacho kinatupeleka mbele tu.
Asante.
Oktoba
Hata mimi haya
Asante.
29.
mijadala siyapendi.
Asante.
Hata tumekustai tu. Mimi nilitaka kukutoa hapa, lakini
Na mimi sikutaka conversation iwe hivyo. Sikutaka hata
mimi
Tuendelee.
kidogo.
mijadala kama hii siipendi sasa hivi. Mijadala kama hii, kwa mfano hapo umekuta tunaongea mambo mazuri kabisa ya kuiondoa CCM. Hii mijadala ilitakiwa hata utufuate faraga. Kwa hapa katikati hata mimi inanikwaza. Mimi mwenyewe siongelei huku siku hizi.
Naomba niongee basi.
Hebu tuyaache tu. In short, no comment, finish.
Naomba niongee basi.
Piga nondo, piga nondo.
Tuendelee.
Naomba niongee basi.
Piga nondo mama.
Haya.
Piga nondo, piga nondo.
Haya.
Kwa kifupi sitaki mimi habari yako.
Haya. So mimi sipigi nondo, natoa elimu.
Twende disco.
Natoa elimu.
Piga nondo tu. Achana na hao wazee kwa sababu tutatoka kwenye mwelekeo kama anavyosema siasa.
Hapana, hatutoki kwenye mwelekeo.
Tandika nondo tu.
Nasema kwamba
Achana na mambo ya wale wazee wa kule, kwa sababu hata hivyo umenisababisha tu mpaka nimeongea, lakini hizi sitaki kabisa kuongelea.
sio wazee wa kule. Manake platform ya Discord ni nzuri sana. Ni sehemu nzuri sana ya kukaa na kuongea na kupanga mikakati.
Pigeni nondo.
Ni sehemu nzuri sana ambayo ndani ya mwezi mmoja tungeweza tu kwenda mbali sana kama ingekuwa platform ya kweli. Discord ukiingia ukajiunga na platform ya mtu mwingine ni kama vile unakuwa mtumishi wake. Yeye anakucontrol na kila kitu unachofanya ndani ya Discord na hiyo akaunti yako. Kwa hiyo tunachotakiwa kufikiria ni jinsi ya kutengeneza Discord yetu wenyewe ambayo tutakuwa sisi ndo moderators, sisi ndo tunafuatilia kila kitu. La sivyo ilivyo sasa hivi ni wao ndo wanatucontrol sisi. Na Discord ni sehemu nzuri sana, yani ni nzuri, hamna kitu kingine kizuri.